Naam, unayemwona ni goalkeeper nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra, naye tayari amekwisha kanyaga tena ardhi mama ya Tanzania, kwa maana amekwisha kamilisha kile ambacho kiliwapeleka Kigali nchini Rwanda, na tunafahamu Young Africans ameweza kupata matokeo ya ushindi mabao 2-0. Djigui Diarra naye akiwa ni miongoni mwa wale ambao amehakikisha faraja inarejea kwa wana Young Africans. Clement Nixon Kibabage ndiye anayefuata, lakini nyuma namuona Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, ukimuita hivyo hujakosea, nyota ya kimataifa kutoka DRC Congo, pia naye amekwisha tua hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ukiweza kuita Julius Nyerere International Airport haujakosea. Sisi Mpenja TV tupo hapa, lengo ni moja tu, ni kukuonyesha vile ambavyo wananchi wanatua hapa na nini hasa wanazungumza kuelekea katika mechi zinazofuata. Nixon Kibabage naye ni wale ambao miongoni mwa wale ambao wanawasili hapa Tanzania. Kama unavyomuona tayari amekwisha wasili katika uwanja wa ndege.
Game ya jana mnaingia kwenye ligi vipi sasa kwenye ligi huku?
Tutaendeleza mwendo wetu ule ule, Mwenyezi Mungu atajalia, tuseme inshallah.
Ni Crispin Ngushi, zilikuja zile wakasema ni kama mayele. Huyu hapa yule mwamba ambaye alikuwa akizungumzwa sana, mwamba kutoka Ouagadougou, Master Key, muite Azizi Stephane Ki, naye yupo hapa amekwisha wasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Yupo pamoja na Kennedy Musonda, lakini pia anamuona Gift Freddy, kitasa hiki beki la kimataifa kutokea nchini Uganda. Azizi Ki ndo huyu, lakini nyuma yako unamuona Stephane Azizi Ki, huyu hapa Gift Freddy, beki wa kimataifa kutokea nchini Uganda. Aziz Ki naye yupo hapa, amekwisha wasili hapa, pengine kama ataweza kuzungumza chochote baada ya mchezo huo wa hapo jana kupata matokeo mazuri. Tafuta sehemu nzuri ya kuweza kwenda kupumzika. Mwamba huyu hapa Abu Twaribu Msheli, lakini pia namuona Captain Dickson Job naye amekwisha
Fresh, fresh.
Hongera kwa ushindi.
wasili.
Oh,
Bwana, pressure ya mchezo ilikuwaje?
yeah, fresh.
Pressure ya mchezo ilikuwaje?
Iko poa tu. Yeah.
Dakika 90 zilikuwa za moto kiasi gani kwa wanayanga?
Na kwa kifupi mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji matokeo mazuri. Ikiwa wao walikuwa nyumbani kwa wanahitaji matokeo mazuri, lakini sisi pia tulikuwa ugenini tulikuwa tunahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu tulipambana kwa 100%.
Kama ilikuwa haiko vizuri hivi.
Hapana, ilikuwa iko poa tu, lakini unajua viwanja vya nyasi bandia kidogo vinakuwa na shida, lakini kutokana hata kwetu vipo kwa tushavizoea, ndo vile vile ndio tumeweza kupambana. Shukuru sana, lakini pia tunawapenda kwa sababu ukiangalia wameonyesha upendo wa hali ya juu, kusafiri umbali mrefu na kuja mpaka Rwanda kuja kutusupport sio kitu kidogo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunawashukuru na tunawapenda sana na tunawaahidi tutafanya vizuri katika msimu huu.
Kuelekea hivi sasa mnakwenda kucheza mechi dhidi ya Namungo katika dimba la Azam Complex. Pengine tulichokiona Rwanda kinakwenda kuendelea pale pale.
Kila mechi ina mkakati wake, kwa hiyo siwezi kuingia sana kwenye mipango ya mwalimu, lakini naamini kile ambacho mwalimu atakileta mazoezini basi ndio kile ambacho kitafanya katika mchezo.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Sasa hapo hapo.
Skudu Manoka Makudubela Mahlatse.
Skudu, how was the game?
How are you, friend?
Yeah, everyone saw it was a very intense game. Al Merreikh is a very good team, but I think we were strong, and we'd like to thank the fans for coming in numbers and giving us that boost. It worked very well. I urge to the supporters to come again. We're doing it again in Chamazi. We're going to finish the job, and yeah, Hongera Wananchi.
It is over in the Champions League and now we look forward on the Premier League.
Yeah, no, sure. We turn our focus to the NBC Premier League now and our next game or during the week. So yeah, we're looking forward to that.
Skudu Makudubela, fans miss the entertainment from you. Talk with the fan, with Young Africans fan here.
Yeah, they know I sustained an injury and I've been working very hard, regaining my fitness. So it's up to the technical team and the medical staff to slowly introduce me back to the club. The team has been doing very well, to be honest, and I need to work hard to get into the team and help the team win more games.
You have done with the El Merreikh in the first leg. We are now waiting for the second leg. How do you think the game will?
Yeah, no, for sure. Like I said, the second leg is just going to be as tough. We need to wrap it up, but we are very confident that the return leg will also be a good turnout with Wananchi on our side and
Do you think it is something, at least it's easy now?
Well, look, this is football. Anything can turn out to be. We've seen in the Champions League, UEFA teams winning 4-0 and then the score end up 5-4. So we are just going to approach the game like it's the first leg.
Talk to wananchi here that came to Rwanda to support Young Africans.
Yeah, thank you so much, Wananchi fans, and come out in numbers again as we will be finishing the job. Hongera wananchi.
Hongera sana. Mkuu pamoja na kocha msaidizi wa timu ya wananchi klabu ya SM Young Africans tayari nao wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tuzungumza naye kidogo. Coach. How are you, coach? Welcome again Tanzania, coach.
Thank you.
Congratulations, coach, for the win. Congratulations, coach, for the win. Welcome again, Tanzania. Can you tell us just a little bit how was the game?
Thank you very much. We're happy. I think you saw the game. Maybe more quiet than myself, but I'm very happy with the performance with the team. I think we control the game completely. We created chances. Unlucky, maybe we deserve to score 2 goals more for to be more quiet in the second leg, but it's okay. I think it was very, very positive, the trip. I'm very happy, and a special mention for the fans who make us to feel at home, huh? And they was very happy. Okay?
So coach, what's your message to our Young Africans fans?
Say thank you very much. I think you hear what I say. Very, very happy, very satisfied when they make us feel at home, really. And hopefully Wednesday they'll be full Chamazi, and the second leg as well. We need to be all together because it's so important, the support for the
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.